Lala. Amina. Ukilala ukose namba. Amen. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 na 18. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 na mstari wa 18.
Maandiko inasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Rudia tena.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Wapatie mara ya tatu.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Geukia jirani yako mwambie umekuja kuomba. Mwambie ukilala mimi nikiwa karibu na wewe, nataka nikwambie kitu moja, hatutaelewana. Wasomee hiyo maandiko, wasomee hiyo maandiko. Unajua shida ya Wakristo ni kwamba unaambia watu katika area kwamba ninaenda mkesha, lakini kisha baadaye unapofika kwenye mkesha unakosa kufanya kile ambacho umeenda kufanya. Unageuka unaanza kufanya vingine kando na kile ambacho umeenda kukifanya. Sasa sikia vile maandiko yanavyosema.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Maandiko yanasema ombeni bila kufanya nini?
Koma.
Sasa wewe unapolala, tunataka tuelewane. Unapolala utakuwa unafanya nini?
Umekoma.
Umetoka nyumbani ukasema naenda kesha. Nashukuru Mungu ya kwamba umepatiwa worship, umepatiwa praise. Nimekuona tukitumbuika, nimekuona ukirukaruka. Sasa tunataka tufike katika kipindi kingine cha maombi. Hapo ndipo tunaanza kukosana na watu. Sasa hapo ndipo utaanza kuona mtu anaanza kuita babu zake, anakosa kujua amekuja kufanya nini. Mimi kama nimelala mwezi mzima na nimeambia Mungu ya kwamba kwa mwezi mzima nitakupa siku moja. Kuna watu hapo mnampa siku moja tu, kuna tu siku moja tu kwa mwezi mzima, unasema kwamba hii nayo, hii nimempa Mungu, hii ni fungu nimelitoa kwa Mungu, mwezi mzima. Imagine. Kuna mwingine unampa Mungu kwa mwezi siku mbili, kuna mwingine hata umpi. Sasa unakuja, lakini tunapoanza inafika mahali ya kwamba wewe unaomba alafu unakoma. Unaomba alafu unakoma. Kwa nini Paulo akaandikia Wathesalonike na akaambia Wathesalonike kwamba ombeni bila kukoma? Kwa nini Paulo akamwambia Wathesalonike, akawaandikia barua? Paulo huyu ako kwa gereza na anaandikia Wathesalonike akiwa ndani ya gereza, lakini anaambia Wathesalonike kwamba ningependa na ningetamani niwaambie jambo hili ya kwamba muombe pasipo kukoma. Mtu mwenye anaandika ako kwenye jela, yeye amefungwa, lakini anaandikia watu wenye wako mahuru, na anaambia kwamba ombeni pasipo kukoma. Lakini Wakristo sisi kwanza tunajiita Kristo kutokana na Kristo mwenyewe ambaye yeye alikuwa ni mtu wa maombi. Maisha yake mengi, hata miujiza alizozifanya na maajabu aliyoyafanya, maandiko yanasema kwamba angeyafanya yale maajabu na miujiza, akishamaliza kuyafanya, maandiko yanasema kwamba angeenda mlimani na angekesha mlimani akiomba usiku wote. Wewe umeitanishwa kwa jina lake. Yaani nashangaa kama tungekuwa Watoto wa Juma. Tungesema kwamba sisi ni watoto wa Juma. Sisi ni watoto wa Juma, lakini mapua yetu haifanani na Juma. Masikio yetu haifanani na Juma. Macho yetu haifanani na Juma. Lakini tunajiita sisi ni watoto wa Juma. Ninashangaanga sana. Nashangaanga sana. Nimeanza na hapo kwa sababu ukilala leo usinichukue makosa. Nimeanza na hapo. Nashangaa wewe unajiita jina la mtu lakini hutaki kubeba tabia zake. So Paulo anaandika anasema ombeni bila kukoma. Anamaanisha kwamba kama ni mataimu ya maombi, wanawacha vitu zingine zote kando. Weka mizigo ingine yote kando. Weka vitu vyote kando. Ingia kwenye maombi. Na unapoingia kwenye maombi, Flois, najaribu kusema hivi, usiingie kwa maombi ya kuacha pasipo kufika wakati wa kuacha. Ndio anaandika anasema kwamba ombeni pasipo kukoma. Kuna madharau mengine ambayo mapepo yanatupatia sisi. My friend, ukianza maombi na ufike mahali uanze kukoma, yale madharau hayataisha. Kuna mateso mengine wapendwa, ambayo tunapitia. Nami nataka niwaambie ukweli, mateso unapowekwa kwa mateso kama hayo, ukiomba maombi yanaokoma hautoki. Hautoki. Ndio maana Paulo akawaambia Wathesalonike ya kwamba ombeni pasipo kukoma, maana kuna shida zingine, kuna matatizo mengine, kuna hali zingine hazitoki kama wewe ni mtu wa kuomba na kukata tamaa, hazitoki. Kama wewe ni mtu wa kuomba na kukoma, hazitoki. Kama wewe ni mtu wa kuomba Januari, Februari hauwezi omba, hazitoki. Nakwambia kweli, hazitoki. Zinatoka kama zitakupata kwamba wewe ni mtu ambao unaomba pasipo kukata tamaa, pasipo kukoma. Ndio Paulo akaangalia katika kanisa la Thesalonike na akagundua kwamba shida ambayo kanisa la Thesalonike lilikuwa nayo ni shida ambayo ilihitaji maombi ya kufululiza. Reason ambayo inasababisha kwamba tuko na mkesha ni kwamba kuna mtu hapa, wakati tumekuwa tukiimba, kuna mtu hapa ambao Mungu amekuwa akinizungumzia ya kwamba tatizo lako linahitaji maombi ambayo ni ya kusonga na kusonga na kusonga na kusonga ndio utoke. Lakini kama unaomba na unafika mahali unalala, basi hakuna vile utatoka kwa hiyo shida, hakuna vile utatoka. Ndio Paulo akawaandikia Wathesalonike akawaambia, ombeni pasipo kukata tamaa, ombeni bila kukoma. Wakati umeanza maombi, wakati umeamua ni maombi, ni maombi. Leo niwasaidie, kama bado natafuta sauti, niwasaidie. Kuna watu wameomba maombi ya mfungo na hakuna jibu limejibiwa. Wameomba vibaya. Ukisoma katika Isaya 58 utaona Isaya nabii Mungu anamuonyesha kuhusu mfungo wa watu, na anawaambia watu hawa wamejitaabisha ni kana kwamba wananitafuta mimi, wamejitaabisha ni kana kwamba wanajua njia zangu, wanajitaabisha ni kana kwamba wananiomba, lakini mifungo yao wameomba na wakamaliza, na walipomaliza wakasema tumeomba lakini Bwana hakuona, tumeomba lakini Bwana hakutujibu, tumeomba lakini Bwana hakuonekana, tumeomba lakini hakuna kitu ambacho kimetendeka. Na hivyo ndivyo tulivyo Wakristo wengi, ya kwamba tunakaa katika mikesha, tunakaa katika maombi ya kufunga, tunajitesa, lakini hamna kitu kinatokea. Kwa nini hakitokei? Tunaomba na kukoma. Ndio Paulo akawaambia Wathesalonike ya kwamba shida mlionayo sio ya kufika mahali unakoma. Shida mlionayo itatoka wakati mnaomba pasipo kukoma. Nisaidie Amplified Version kama iko, nisaidie Amplified Version, maana nilikuwa na study hiyo wakati Bwana ananipa maandiko haya. Na kuna kitu niona nataka tusome na niwaambie kama Amplified Version iko. So neno ombeni pasipo kukoma, neno nasema kwamba kama ni mbio hii kwenda kwa uwanja, wewe umechaguliwa. So unaona kuna katika kukimbia kuna wale wanakimbia 100 meters. The reason why imeitwa 100 meters inamaanisha kwamba ni mbio fupi, mpaka wameiita ni mita 100, ni mbio fupi.
Kuna maombi ya 100 meters, my friend. Lakini ukiona tumeita mkesha, usifikiri ni maombi ya 100 meters. No. No, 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 no. Maombi ya 100 meters ni maombi ya Sunday kwa main service. Baada ya injili, unasikia unasema simama, inua mikono yako juu, mwambie Bwana jambo kwa sababu ya injili ambayo imehubiriwa kwa jina la Yesu Kristo. Nakupa dakika moja. Watu mtu sasa unafikiria unaanza kuzama na kuambia amen, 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 amen. Yameisha. Hiyo ndio inaitwa 100 meters. Lakini maombi ya mkesha sio 100 meters. Maombi ya mkesha ni maombi ya kukimbia kwa kiwanja mara 24. Sasa utachukua mtu mwenye anakimbia kwa kiwanja 24 rounds na mtu mwenye anakimbia 100 meters, Omanyala. Omanyala na huyu msichana anaitwa namna gani? Faith nani?
Kipyegon.
Kipukoroni.
Kipyegon.
Keep quiet. Haya, tuende hivyo. Faith keep quiet pamoja na Omanyala. Unajua Omanyala akikuja hapo ukimwangalia misuli yake amejenga kuliko Faith Kipyegon. Ukweli ama uongo? Lakini sasa wapatie mbio mrefu. Omanyala atachomoka na awache Faith. Lakini Faith atapita Omanyala kama amekaa chini. Ukweli ama uongo? Wewe wachomoe tu hapo alafu uwaambia kwamba mwisho wa safari hii ni Chavakali kwa market. Zawadi iko Chavakali kwa market na mnangoja Chavakali kwa market. Na unatoa hapo msalaba unasema 1 2 na unapiga makofi ta. Omanyala atapita Eshibiga ni kama hakuna mtu anabishana na yeye. Ukiangalia nyuma kwenye ametoka hauoni mtu yeyote. Lakini unapofika Msutui Omanyala anakaa Msutui, anahema kama bata. Alafu unaona Faith, unasema Faith nani? Kipyegon. Unaona Kipyegon anapita. Sasa unaona Kipyegon anapita polepole, lakini Omanyala anasimama anaanguka, anasimama anaanguka, maana misuli hiyo unamuona nayo alitoka mbio bila kupiga hesabu mzuri. Na hivyo ndivyo ilivyo na Wakristo wa siku hizi. Yaani pepo kama limefika msalaba linajua kuna kesha mahali. Lakini likikuja likifika hapa linajua hakuna mtu. Yenye iko ni makapi, mifano ya watu. Lakini ikifika msalaba najua nini? Kuna kesha. Natazamia siku zenye tutakuwa tunafanya kesha. Tukimaliza kesha, hata wewe ukienda Jumapili una ushuhuda. Natazamia hizo siku. Nazitazamia, sijui zitafika lini, lakini hizo ndio siku natazamia. Sitazamii siku yenye ukitoka ukienda kesha unarudi tu inakuwa kwamba tulisikia ni kama mlikuwa na kesha, ni kama mlikuwa ya tulikuwa na kesha tu. Na hapa umegawa mashamba ila hakuna. Hiyo hapana. Hiyo sio maombi. Turudi kwa maandiko. Hii ndio Biblia nilikuwa nasoma wakati nilipelekwa. Maandiko yanasema kwamba be unceasing in prayer. Nitakuleta kwa Kiswahili msijali. Pray perseveringly. Unaona hiyo kitu kweli? Kuwa mtu wa kuomba pasipo kukoma, hiyo number 1. Alafu mwandishi anaongeza anasema hivi, katika maombi omba na uwe mtu wa kuomba kwa uvumilivu. Sasa ndio maombi nasema. Maombi ya kusonga ni maombi ya kuvumilia. Yaani unaona ni kama kwamba vitu haviendi, lakini wewe unasema hapa siondoki. Unaona macho yako yanakuwa mzito kama ya Amos Osore, lakini unasema hata macho yakijaribu kuwa mazito, nimeshaamua ni maombi, nitachapa, nitachapa.
Amen.
Hiyo ndio nasikia kuvumilia. Na hiyo maombi yenye yanajibiwa. Kuna maombi yanajibiwa na kuna maombi hayajibiwi. Mimi nakwambia kuna maombi yanajibiwa na maombi mengine hayajibiwi. Wacha nikwambie tena story nyingine. Leo nitapiga tu mastori alafu tutaomba. Story nyingine ni hii. Mungu akazungumza na mimi siku moja, Mungu akaniambia Timothy. Nikasema hey. Mungu akaniuliza unafikiria mbingu iko karibu? Unafikiria mbingu iko karibu? Mwalimu Peter, mbingu iko karibu? Haujui? Mimi nifikiria wewe ndio utatusaidia.
Peter anasema hajui kama mbingu iko karibu. Hajui. My brother Charles, mbingu iko karibu.
Iko maili 270 trillion kilometers away.
Trillion away. Na hiyo maombi, ukiomba maombi ya makaratasi alafu ache imefika. Unajua some people mnajifanya kwamba mnajua maombi. Hamjui maombi nyinyi, hamjui maombi. Paulo akiambia hao watu karo, hizo macho, jaribu kuambia macho kwamba ni hapa ndio nataka kuombe. Biblia inasema persevere. Unajua nyinyi mnafikiria kwamba tu maombi ni kweli. Imefika. Umesikia trillion kilometers. Trillion. Nimewapatia hapa example ya Omanyala. Mwache hii maombi ya Omanyala hii. Na tungumi mnakunyaga tungumi hivi alafu mnaweka hapa juu. Alafu mnaanza kufanya hivi. Unajua mimi nawaonaga, mnafikiriaga siwaoni. Nawaonaga vizuri. Sasa mnatoka sema tuliomba, tuliomba. Hii trillion wewe umefika trillion. Soma Biblia na uelewe. Ndio Paulo anasema ya kwamba msiwache na msikome katika maombi, kwa sababu maombi unapokoma mahali penye ulikoma. Okay, wacha nitumie mfano hii. Hii ni mbingu. Hii ni mbingu. Maombi kama ulikuwa umeomba imefika hapa, ukiwacha ikibaki hapa, umewacha, inaanza kurudi chini. Sasa si mimi nikusaidie. Anaposema usikate hiyo maombi, anamaanisha ikifika hapa kunaanza kukutana na hali zingine ambazo zinakuambia usiendelee. Sasa ndio maana neno persevering linakujia ya kwamba kutoka hapa kufika hapa ni hali ngumu, na ujue kwamba hujafika hapa,
Amen.
na ujue kwamba haujafika hapa, ndio ukuje ufike hapa. Hiyo ndio maombi. Ndio maana Paulo anasema ombeni bila kukoma. Ukikoma inaanza kurudi chini. Ni kama watu wanitumie nini shikongo hamukupeleka baisikeli, kuna wengine hata hamuna idea ya baisikeli. Nitumie nini yenye wewe unaweza jua? Hata mpira hawana. Mzwerero gani hao hata wako kata na mzwerero hawajui mzwerero nini? Mzwerero hao hata hujui. Kuna mabontauni hapa wengi. Ukiongea mzwerero sasa hiyo ni mnyama gani? Na iko na hiyo mnyama iko na macho gapi? Hawajui. Sasa mimi niseme hivi, maombi inakaa ni kama kupanda. The reason why maombi inashinda watu wengi ni kwamba ni kupanda. Niseme hivyo ndio mnisikie. Maombi ni kupanda mlima. Na hiyo mlima inafika mahali ambapo inakosa kuwa vile ulivyoanza, inaanza kuwa hivi. Wala ambao umeota kwa ndoto ya kwamba unapanda mlima na ni kama miguu yako inarudi nyuma. Hiyo ndio maombi. Unateleza, yaani unakanyaga hivi, unataka kwenda mbele, unasikia mguu inarudi tu yenyewe nyuma hivi. Hiyo ndio prayers.
Amen.
So prayers si kitu cha mchezo, si jambo la kucheza na si jambo la kufikiria kwamba utakuja tu na unaenda tu prrrr, na unaenda na unasema hey, tuliomba. Ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu, perseverance. Bila perseverance maombi hautatoboa. Nipe 18 kwa hiyo Biblia. Sikia vile hiyo Biblia inasema. Wachana na hiyo yako kidogo, hiyo naachia kwa njia. Nipe 18. Hii inasema thank God in everything. No what?
No matter.
No matter. Yaani shukuru Mungu katika hali zote, hata kama kitu kimetokea kizuri kibaya, wewe kitu unapaswa kufanya ni kushukuru Mungu. Usijali kile ambacho kimetokea njiani. Ndio maana nimekuambia Paulo anapozungumza, anazungumza maombi na maombi kwa sababu ni kupanda mlima. Nimekuambia kwamba ukiyawachia pale penye umewachia inaanza kurudi chini. Inaanza kurudi chini.
So inabidi tu wewe ung'ang'ane. Nilikuwa nataka niwatumie example ya kuna aina ya kilipuzi. Kuna aina ya kilipuzi ambacho kinakuanga kinafungiwa ndani alafu wanaweka pini. Na ile pini ukitoa kinaanza kusukuma, kinataka kutoka. Na ukiacha kikitoka kinalipua na kinakumaliza. So ukitaka kuishi ni mpaka ufinye, mpaka utakapotafuta mahali pa kuweka kitu kizito kifinye, maisha yako unayokoa. So hivyo ndivyo maombi yalivyo, ambayo hamtaki. Ushazoesha mwili wako kulala. Sasa hii inakwambia sisi tunaenda kule tunaendanga. Sasa hii unaanza kukaa una nashukuru Mungu Steve hapo na ako karibu kwa pila. Steve ndiye anakuanga mzuri. Steve akisimama bora tu amesimama na miguu imebalance vizuri. Hiyo tunaendelea. Hiyo tunaendelea. Ashazoesha mwili. Fika mahali ambapo ukitaka kuomba, fika mahali ambapo utazoesha mwili wako ya kwamba kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kukaa na kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kufanya vitu. Nyinyi nyote mko na macho kubwa, lakini ajabu ni kwamba nimeshangaa saa hii naona macho za watu wengi zimeanza kuwa dimu.
Low battery, please charge.
Na sina haraka, sina haraka. Haraka nini? Haraka nini? Yule Mungu anataka kuokoa ataokoa. Yule Mungu anataka kufungua atafungua. Sina haraka. Hakuna haraka mimi niko nayo. Hakuna haraka niko nayo. Thank God in everything, no matter what the circumstances may be. It doesn't matter. Let the circumstances come. But when it's a time of prayer, it's a time of prayer. Wacha hali zikuje, wacha hali zitokee, wacha hali zisimame, wacha usingizi uje, lakini kama ni wakati wa kumshukuru Mungu na kuomba, nitaomba. Thank God in every circumstance, everything that happens around you, no matter what. Thank God. Nainua macho hivi, nasikia natoa macho hivi. Unajua some of you hamjaomba. Hamjaomba. During our days kuna siku moja dada moja aliomba mpaka akapelekwa katika ulimwengu wa kiroho. Alikuwa anaomba usiku na akaona jicho limetokea kwa ukuta, limwangalia hivi. Sio unalala kwa sababu hujawahi fika mahali. Ninamwangalia jicho moja hivi. Ninamwangalia. Alipokuwa nafikiri jicho kama si jicho likafinya hivi likafunguka. Dada alisema, mama, sijui kama unakumbuka, alisema alitoka kwa magoti akaenda kwa kitanda akajifunika blanketi, nikakuja kwa blanketi ndani kama nikafinya hivi nikafunguka jicho moja. Akatoka akaingia kwa kitanda. Joyce, hujaona maneno, hujaona maneno. Ndio maana usingizi uko tu hapo. Haujaona vitu, haujawahi ona vitu. Haujawahi ona vitu. Akaingia ndani ya kitanda, kuingia ndani ya kitanda akavuruta vitu vilikuwa kwa kitanda, akaweka kwa kitanda, akavuruta blanketi akainamisha hapo hivi. Jicho likakuja kwa blanketi hivi, likamulika ndani hivi. Akatoa sauti. Alitoa sauti. Na ameokoka. Na ni praise and worship team na ni intercessor mkali. Alitamani ifike Jumapili haraka, imekataa kufika Jumapili. Usiku ulipofika the following day akakataa kulala, akaenda akalala na mama yake kwa kitanda. Na ni msichana mkubwa. Mama yake anamwambia, anasema siendi kwa hiyo room. Jicho lenye aliona jana yake kwa maombi. Eti unasikia anasema? Haujaomba? Ni usingizi. Mama Kesta, unasikia chenye anasema? Mbona macho ikuwe dimu? Mbona macho ikuwe dimu? Tunakuja siku next year ni mwaka wa kura. Msikie jirani yangu ako hapo. Jirani yangu anakuja kutembea kwa jirani, atafika saa 6. Nitaona mmechangamka hapo, kila mtu macho imekuwa tu makubwa.
Amekuja ama ukisikia gari ikipita tu karibu, ndio huyo, ndio huyo, ndio macho imekuwa tu makubwa hivi kwa sababu ya shilingi 100, 200. Lakini prayer ikifika macho inaanza kushuka hivi. Nilikuja kugundua kamera zenye zinapigwanga hapa, nimekuwa nikiangalia kamera zenye huyu ndugu anachukua kwa mikesha yote, nimegundua niko na watu wako na tumacho tudogo tudogo, lakini nilipoangalia mchana nikashangaa, na huyu macho ilienda wapi? Macho ya mchana na usiku zinabadilika. Nashangaa zinabadilikia wapi? Mwangalia Musa. Nashangaa zinabadilikia wapi? Yaani mahali hii macho inabadilikia, mimi sijawahi elewa. Ninaomba Mungu anisaidie nipate mtu atakayenipa ufunuo ya kwamba ni wapi nini kinatendekanga macho inabadilika.
Ai.
Ndio tunakuanga makini sana.
Macho ikiwa kidogo wapi?
Network searching.
Na unajua nataka niwasaidie. Wangapi wenye mmeota kwamba unapaa? Umeshawahi ota kwamba unapaa unapita kwa miti shuu shuu, inua mkono hivi straight. Inua tu mkono straight. Kwani unaogopa nini? Ndio maana unalala. Nilikuwa nataka nikwambie sababu. Unajua sababu?
Hapana.
Na sisemi, kusema kweli siwaambii. Nimetaka tu kuhakikisha wako na nikapata wako. Sikwambii. Enda utafute tu mtu mwenye anajua mambo ya kiroho. Alafu mwambie mimi huota nikipaa kwenye anga. Inamaanisha nini? Ndio maana unalala. I'm telling you the truth. Nawaambia kweli. Ndio maana wengine mnatakana muombe. Uombe. Nakwambia nataka uombe. Unatakiwa uombe. Bado stopishe hiyo vitu. Ndio niwaambia hapa, ukifunga tu hivi, nimesema kwanza, mama amesema ni unakuanga makini. Amkuangi makini, inakuanga imefika time yako ya kwenda. Na huwezi kosa kuenda. Ukikosa kwenda unasikia tu macho yanakuwa mzito. Sasa unakuja unatuambia hapo vile umeshinda vita. Niliona watu wakiwa chini wanakaa kama omonyo. Nikaona nikapita mahali pengine ng'ombe na hizi wanyama wakubwa wakubwa, mtu dogo. Nikaangalia hivi chini. Kuja unitembelee pole pole, nitakwambia sababu. Nitakwambia kwenye unaenda. Ni hatari kuokoka. Ni hatari kuokoka. Ukiokoka na ukuwe mtu ambaye hauwezi omba kwa bidii na bila kukoma, unakuwa umeamsha wale watu waliokuwa kwenu, waliokuwa wanasafiri katika ulimwengu wa kiroho, wote umewaamsha, na wanauliza twende tufanye makao wapi? Hapo ndipo unakuwa umepata mahali pa kufanya makao. Mimi nakwambia sikufichi. Sasa nakuficha namna gani? Mahali unaniangalia namna gani? Mimi nakwambia kweli. Enda utafute mwingine ambaye sio mimi. Umwambie ninapanga naona nikipita kwa Mungu shuu, naenda nafika tu kwa dunia nyingine, napita kwa mamiti hivi, napita kujigonga, napinduka hivi, napita shuu. Kama stima. Enda tuulize mtu mwingine. Enda tuulize mtu mwingine. Mimi wachana mimi, enda ulize mtu mwingine wa kiroho. Alafu kuja uniambie nikwambie namna gani. Mimi siwaambii, siwaambii. Haki siwaambii. Utakuja kujua kweli niko na kasoro. Hata kama nimeokoka, niko na kasoro. Ndio Paulo akasema ombeni bila kukoma. Kwa sababu wakati umeokoka ukafanya nini? Ukachochea adui zote ambao walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza fanya naye kazi kiroho, na wamekosa kwa familia yenu, walikuwa wanatafuta polepole. Na ripoti ikapigwa, wakasema kuna mmoja amejiunga na watu wenye kutianga huku. Nani huyo? Fulani. Sasa unakuja unachunguza. Wakikuja kuchunguza, wanakuja kugundua kwamba wewe hauna perseverance in prayer. Yaani wakati unaamua kwamba Elizabeth umeamua kwamba naenda mkesha. Unajua mkesha ni nini? Mkesha ni sacrifice. Mkesha is a sacrifice. To go to the overnight To sleep while watching like this is a sacrifice. Maana kuna watu katika familia zetu ama kuna watu ambao wanawinda maisha yetu wameenda katika madhabahu ya giza misituni, wakakaa misituni, wanaangalia hivi mpaka asubuhi saa 9 wakarudi, wametoa sadaka wakarudi, wanaita maisha yao. Lakini wewe ukienda kwa madhabahu ya Mungu hauwezi kaa. Niulize swali lingine ya mwisho. Francis, wewe utajibu vizuri. Alfred naye makosa yako pia nayajua. Okay, Mwalimu Peter nisaidie leo. Kama wewe huyu dada nataka umsaidie. Umenisikia kweli? Vile nimesema. Lakini mwenye anapigana na huyu dada kwenye anaenda kuchota nguvu, anajitolea sana kuliko huyu dada. Na huyu dada ajitolei kwako sana kama vile adui yake anavyojitolea. Utamsaidia namna gani? Na mbona unatakaga Mungu awasaidie? Alafu naishi na maombi tu, Baba nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Atakusaidiaje? Jaribu iwezavyo Bwana. Fanya vitu, persevere in prayer. Kaa katika maombi, sema kwamba nimeamua ya kwamba tarehe hii silali, sifungi langu jicho, ninaangalia mpaka asubuhi, mpaka machweo ninaangalia, sifungi jicho. Mungu hakosangi kufanya, Mungu anafanya. Mimi nawaambia kweli, Mungu anafanya. Kwangu amefanya vitu mingi, amefanya vitu mingi, hata leo amefanya. Lakini sasa kile kibaya ni kwamba wewe unataka kunishurutisha nikusaidie ufanyiwe, lakini wewe unakuja mastarehe mahali penye sisi tunapozavia, wewe unakuja kuleta mastarehe. Haya, Mungu hawezi fanya. Basi nasikia chenye nasema. Sasa watu wa usingizi na kushinda na umekaa mbele. Macho inakuwaga kubwa tu mchana. Wameshika wapi? Na mbona macho nafunguka? Toa macho yote, toa macho tu yote hivi. Amen. So anasema kwamba give God thanks in every circumstance, no matter what. Chochote kinachotokea mbele, wewe kama umeamua kwamba ni kumshukuru Mungu, ni kumshukuru Mungu. Sitaki kujua hali zinaniambia namna gani, sitaki kujua hali zinaendaje, sitaki kujua mambo yakoje. Ni wakati wa kumshukuru Mungu na unabaki wakati wa kumshukuru Mungu. Sio inaenda unaanza communicate, unaanza kuongea masaa, ninaona kweli nimetulia sana. Jioni, jioni, jioni. Mama naendeleaje? Ni mzima? Hawakurudi? Hawajarudi? Basi patia ndugu atoe ushuhuda kwanza. Usingizi endee kwa mtoe microphone, atoe ushuhuda. Na unaongea vile mimi na wewe, usiongee kwa sauti ya juu sana. Huyu ndugu unajua ni kile ambacho kimefanya nimpatie microphone kwamba ninyi wengine hamjui vile shetani anaweza tesa mtu. Hamjui kabisa. Hamjui kabisa, hamjui vile shetani anaweza tesa mtu. Mke wa huyu ndugu shetani alimtesa ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja alipiga nduru kwa nyumba. So huyu ndugu alipoambia mke wake anaenda kumwona pastor, mke wake akasema si bwana, akamwambia kesho naenda kuona Pastor Timothy. Najua alifunga mlango na akaenda. Alipokuja nikakaa naye nikamwambia unanikimbia kwa nini? Anajua hiyo hali yenye ameenda mke wako mwezi mmoja akapiga nduru. Mimi nimekuwa pale miaka ngapi na sijapiga nduru. So alijua kwamba mahali tunaenda kukutana ni mahali ambapo huyu mtu amekuwa pale na anaelewa chenye huyu anapitia ndani. So yani nimetaka kuleta kwa sababu nimekuwa hapo 3 years na hakuna mchezo nimefanya weponi mwa Mungu. Ni ukweli ama ni uongo? Sasa na wewe hakuna chenye unapitia, hakuna chenye unapitia, lakini unakuja unalala. Mnanisinya, mnanisinya, mnanisinya sana. Na nasikia ni kama kuomba na maliza wakati. Mnanisinya sana. Mwezi mmoja ndio huyu muulize.
Mke wake alikuwa anapiga nduru kama mtoto one month. Mpaka this man akasema, mahali imefika, nimechoka, sitatulia na sitavumilia hivi. Ninaenda kuona Pastor Timothy. Na akanipigia simu. Na aliponipigia simu nikamwambia njoo. Na mke wake aliposikia wanakuja, hivyo Jumapili alifunga virago na akaenda. Alifika hapa akasema hata nimeshangaa. Nainama, nainuka, nashangaa, nasikiza, hakuna. Nikamwambia nimekuwa hapo miaka 3. Huyu ametoka kwa pikipiki, mgongo kiateguka, amepona hapa. Mimi nikiwa hapa. Neli akatakiwa akashindwa hata kwenda kazini, akashinda analala analia usiku wote mpaka asubuhi. Neli akanipigia simu nikamwambia kama unaweza fika kanisani njoo. Akaja akapona. Mke wa Moses Okumbi akakuja hapa kama haoni. Moses anamshika mkono hivi, amekuwa kipofu. Moses anamshika mkono na muongoza, haoni. Akakuja akamleta akakaa hapa kipofu, alitoka hapa kama anaona. Miaka 3. Mwananisikia? When Paulo anasema kwamba ombeni bila kukoma, na kitabu kinasema kwamba uombe katika kupasavia, ni kwamba atisia kwamba utapata shida, utapata shida, lakini katika shida zote utakazopata nani, ukitaka kutoka katika hizo shida, jambo tu ni moja, maombi. Na si maombi ya kwanza alafu nafika mahali unawacha, ni maombi ya kwanza na kusonga na kuendelea. Wakati umeamua kwamba ninaomba, ni kuamua kwamba ninaomba. Wakati nafika mahali kwamba ni maombi, unaamua kwamba ni maombi na sitaki kusikia kitu chochote, hata kama hali imekataa, hata kama mambo hayasongi, hata kama vitu vinaonekana kwamba havikuwi vile ninavyotaka, nimeshaamua nitaomba na nitaomba kwa lolote lile, kwa lolote lile nitaomba. Nasikia vibaya kwamba kuna watu wanataka kunipatia kazi lakini wanalala. Na kuna kazi inaningoja kesho mchana wote mpaka jioni. Sasa mimi nakuja nashangaa, for what? Lazima pia ni kuona kwamba umejikakamua bwana. Yaani umetoa macho yote. Ikijaribu kufunga unaenda unavunja vijiti huko, unakuja unaweka kijiti hapa moja, ingine unaweka hapa chini. Kinashika hii maji alafu unaangalia. Mimi nasema shetani utamwacha huyu. Utamchokoza. Lakini wewe uko comfort zone, uko kwa kitanda. Ni vile tu tumebadilisha mazingira, leo unalala kama umeketi. Na ni kama leo tumebadilisha mazingira kwamba unalala kama kuredio kukubwa kunaongea na pastor anaongea kwa kuredio kwenyewe. Ai, acha kutuletea bwana. Atuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na shida kidogo, sio kidogo sana. Niko na mke sasa, alikuwa anateseka sana, hadi toka hapa kurudi huku nyuma alikuwa analia tu na boroga. So wakati ninapopanga nataka kuja huku anapona, nikipanga nataka kuja kuona Pastor Tim anapona. Sasa ilifika mahali nikamwambia hapana. Hiyo siku tulipanga mchana nataka tutoke tukuje. Wakati nilipopigia Pastor simu akaniambia hapana, kuna wageni, nikuje jioni. Tukaassume akawa amepona. Lakini ilifika mahali saa 11 ikielekea saa 12 nikasema hapana, mimi nateremka kuenda kuona Pastor Tim. Akasema unaenda okay, twende na wewe. So wakati nilipokuja hapa mpaka saa hii hajawahi umwa tena. Hivyo hivyo, yaani maisha imerudi hivyo hivyo, ndiyo alipona kabisa. So nashukuru Mungu sana kwa yale yote amefanya kwa maisha yangu katika nyumba yangu. Nashukuru sana.
Amen. Nipe cha kupiga makofi. Piga makofi ndio ulale vizuri. Chana mambo ya makofi. Nipe Acts of Apostles chapter number 9 verse number 15 and 16. Ninyi mwache kunidanganya hapa na makofi yenu mnafikiri. Ndio uanze kulala vizuri leo umepiga makofi. Ndio uanze kulala. Mimi usingizi nimekataa, usingizi nimekataa. If it is time of prayer, let us pray. Kwa nini Paulo anaandika haya? Matendo ya Mitume 9.
15 na 16.
Maandiko inasema,
Nasema namna gani?
lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Twende.
Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Yatakayompasa kufanya nini? Na anateswa kwa sababu gani? Na yeye ni nini? Chombo. Imagine star yake ni kubwa. Paulo mwenye anaandika yale maneno yenye tumeyasoma kwa Wathesalonike, anaandikia Wathesalonike, anawaambia kwamba ombeni pasipo kukoma. Paulo anaandika experience yake ndani ya Kristo. Anasema kwamba mimi kuitwa kwangu, ukienda kuangalia mwandishi ambaye ni Luka daktari anaandika katika Matendo ya Mitume, anaandika kuitwa kwa Paulo ya kwamba nyota yake ilikuwa kubwa sana. Sikiza, maandiko yanasema, but the Lord said to him, go, for this man is a chosen instrument of mine. A chosen instrument of mine. Na unataka kwamba ati umeokolewa. Kwa familia yetu mimi ndio nimeokoka. Kwa familia yetu mimi ndio namjua Mungu. Kwa familia yetu mimi ndio naendanga kuomba. Kwa familia yetu mimi ndio najua mambo ya Mungu. Unafikiria kwamba uko sawa? Au uko sawa? Paulo, Mungu mwenyewe alisema kwamba this is the chosen instrument. Hiki ni chombo changu. Alishuhudia Mungu mwenyewe anasema kwamba hiki ni chombo changu, nitakitumikia, nitatembea nacho, nitakaa nacho, nitafanya mambo mengi na hichi chombo, nitafungua watu wengi, nitafanya milima itahema, milima itaondoka, milima itainama nikitumia chombo hiki. Kitabeba jina langu kwa mataifa na kitabeba jina langu kwa wafalme, hiki chombo, na kwa uzao wa Israeli, hiki chombo. Hiyo ni mwito, my friend, hiyo ni mwito. So Paulo aandiki tu kwa sababu anaandika kuambia watu mambo ambayo yapo. Ndio maana mimi ukiona nikizungumza ama ukiona nikihubiri, sihubiri kwa sababu injili ipo. Nahubiri chenye najua ya kwamba ikifika masaa ya maombi ni kuamuru, kuambia mwili ya kwamba I want to pray. Kuambia mwili I want to pray. Kuna watu wengine deliverance ya mtu mlevi, deliverance ya mtu mlevi awache ulevi ni kunyima lile pepo pombe. Ukweli ama uongo? Tunaelewana. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Deliverance ya mtu mfuta sigara ni kunyima ile pepo nini?
Sigara.
Nani mwenye ananyima pepo sigara? Mwenye anavuta. Na sasa tukuje hapa. Deliverance ya mtu mwenye ako na mapepo ya usingizi anasaidiwa namna gani? Deliverance ya mtu mwenye ako na mapepo ya usingizi anakuwa delivered namna gani? Ni kuombewa? Ni kufanya nini? Kunyima pepo hilo usingizi. Vile wewe unaona mtu wa sigara, mnajifanya fanya na sigara, unaweza acha tu sigara, unaweza acha sigara. Wewe usingizi umeuacha. Nisaidie, nisaidie nielewe. Wewe usingizi umeuacha kwa kesha. Vile yule ako na pepo liko ndani mwako. Likitaka kuburudika wakati injili inataka kuhubiriwa, anasema unaenda wapi? Njoo twende huku bwana. Unaniambia ni kweli, ni kweli, ni kweli. Vile ule mtu wa sigara anavyosikiaga, anasikiaga kahamu ka sigara. Akikaa kwa nyumba, mke wake anamchunga, anamwambia tulia tuende kanisani Jumapili, ukae hapo, usitembee na marafiki zako, ukae hapo. Anasema nitakaa, nitakaa mama. Wakati amekaa kwa nyumba, anaambia mke wake, na nani anapita na sigara? Mke wake anamwambia hakuna mtu anavuta sigara. Anasema wewe usikie, lakini mimi nimesikia sigara ikinuka na nimesikia, nasikia mbaya, nasikia mbaya. Anaamkanga hata saa 7 usiku anaenda kutafuta sigara. Kwa sababu nini? Kuna kitu ndani mwake kisichoonekana kinachokunywa sigara. Sasa hivyo hivyo kanisani, wakati wa injili, kuna kitu ndani ya mtu anaitwa Mkristo. Si usingizi, kuna kitu ndani ya mtu anaitwa Mkristo kinamtoa kwa injili na kinamtoa kwa neno la Mungu na kinamwambia kuja twende saidi.
Kuja twende huku. Unaenda wapi huku? Na unajiambia twende. Alafu naambia watu nimekuwa kwa kesha. Kesha maana yake ni kuangalia mpaka asubuhi. Kesha si kulala. Ndio maana makanisa mengi yanafanya kesha kufika saa ngapi? Saa 6. Nenda uangalie. Makanisa mengi pastor wamecompromise. Wameamua kucompromise, wakaona hakuna haja tusumbukane na watu bure. Pastor, usifanye kesha, fanya kesha. Pastor anasema haya, tutakuwa na mkesha. Sasa mkesha inakuwa ikifika saa 6, brrr, mapige pige na magari, endeni mlale. Wamecompromise. Bali kesha ni kuangalia mpaka asubuhi. Kufikia hapa tumeelewana, tunaweza omba. Ama Mwalimu Peter. Ng'ang'ana, ng'ang'ania, ng'ang'ania upendo wa Bwana. Ai, hii mapepo ni mengi. Hii ya usingizi. Hii ya usingizi ni mingi. Hii ni mingi bwana. Alafu nataka nikwambie, ukitaka kujua ni kadimono, ni kadimono. Ukikaa na mtu mwenye anaenda kidogo tu utaanza kwenda. Si mimi nataka nikwambie vile kanafanya kazi. Yaani kakishakamata huyu kamefunga. Kanaangalia nani huyu anaangalia kando yetu. Join sisi. Kwa hii grupu yetu tukue kitu kimoja. Una join alafu unakuwa pamoja. Mkishakuwa pamoja basi mambo yameisha hivyo. Na inakuwa sawa. Amen. Amen. Unataka kuomba? Unataka kuomba? Unataka kuomba? Maombi ya kukoma ama kosa koma? Si mimi nakuuliza, unataka kuomba maombi ya kukoma ama kosa koma? Nipe verse number 16. Sikia vile Mungu anasema. Ni Mungu anaambia mwanafunzi wake ambaye anaitwa Anania wakati anaenda kuomba na Paulo, anamwambia kwamba Paulo huyu ako na nyota kubwa. Unajua mimi pia ninapoanza kujiandaa kuja kuomba na nyinyi, kuna watu hapa tayari, hata kuna watu wa kufunguliwa nimeshawaona tayari. Nimeona tayari. Nimeona tayari. Lakini kuna kitu ambacho kitafanya nikusaidie ama nisikusaidie. Kuna kitu kitafanya nikusaidie ama nikuache. Mimi nakwambia kweli, sikudanganyi. Unaweza ukaja na mizigo ukarudi na mizigo zako. Kwa sababu gani? Wakati Mungu anamwambia huyu mwanafunzi, anamwambia hivyo akasema kwamba for I will make clear to him how much he will be afflicted and must endure and suffer for my sake, for my name's sake. This man, Mungu anasema kwamba nitamuonyesha huyu ndugu anaponipokea, nitamuonyesha vile atakavyoteswa na kuvumilia yale mateso, kukaa ndani ya yale mateso, akifanya nini? Yaani kila mateso akitaka kutoka ni maombi. Mkristo ukitaka kutoka kwa kila mateso ni maombi. Mimi nakwambia ukweli, Mkristo ukitaka kutoka kwa kila mateso ni maombi. Hakuna mateso utatoka bure bila maombi. Hakuna. Uwe na nyota kubwa, uwe na nyota katikati, uwe na nyota ndogo, uwe na nyota imepigwa giza, inapigwa giza ndio uombe, ndio mpaka iwake kutoka ndani ya giza. Mkristo yote yule ukitaka kutoka kwenye mateso, njia moja tu ni maombi. We kazi yako ni kuimba tu, Paulo na Sila walio pau pau. Waliomba na angalia, waliomba kwa hali gani? Waliomba wakiwa kwa hali gani? Wakikula. Waliomba wakiwa wanapewa pesa. Waliomba wakiwa wanafurahia. Waliomba wakiwa kwa mteremko ndani ya jela. That's what the Bible says, no matter what. Yaje mafuriko wacha aje, lakini kiamua ni maombi nitaomba. Hakuna kitu kitanizuia na maombi. Wewe usingizi inaweza kuzuia na maombi, lakini Paulo nyororo zingemzuia, viboko vingemzuia. Ndio huwa nafikanga mahali pengine nasema Mungu nisaidie, nitaomba shida ndio niweze kuomba. Mama kahubiri hapa siku nyingine akisema unahitaji shida ndio uende mbali. Haya Madam Margaret, leo ni leo. Nakwambia leo ni leo ni leo. Unajua nini Madam Margaret?
Angalia hivi macho mpaka unaniona na cheza cheza. Unaona wanaenda huko kurudi huko. Na unajua mnalala, sikiza nikwambie, unajua mnalala na mnatumainia Mungu anipe group yenye nitakuwa nafanya nao kesha siku ngapi? Usiku, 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 usiku. Tunaanza na 3 nights, tukuje 5 nights, tukuje 7 nights, tukuje 14 nights, tukuje 21 nights. Sisi kazi yetu ikifika tu jioni, Peter umetoka. Ikifika tu jioni umetoka, naona umetoka. Unaenda wapi kanisani? Unakuja tunachapa prayers mpaka asubuhi. Kesho tena umetoka. Sasa kama 1 inakushinda, 3 utafika? 3 utafika? Sasa nitaomba na kina nani? Na si unalaumu Mungu Peter na John na nani? Alikuwa Peter, John na nani? Na James. Si unawalaumu Mungu? Yesu anaenda anakuja anapata wale jamaa bwana. Mmoja ameegemea tu mwingine, mwingine ameegemea mwingine, wameenda. Yesu anapiga na waamsha. Anaamsha, anaongea nao kidogo tena anaenda. Huenda hata jamaa wako ngoja aende mbali wakaendelea. Wewe unawalaumu tena. Nikikupea uhubiri siku yenye utahubiri hapo, unahubiri kabisa unasema mimi nashangaa watu weponi mwa Yesu Kristo wanalala. Wewe hujui. Na akamwambia ombeni msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati unalala kanisani, ujua kwamba maombi yakiisha utaingia wapi? Wende Sunday utasumbua. Mimi nakwambia ukweli. Ukilala, nataka nikuhakikishie, ukilala kwa kesha, jua kwamba the next affliction ambayo inakuja, you are the victim. Biblia ndio inasema, sio mambo yangu. So huyu ndugu Mungu akamwambia waziwazi ya kwamba huyu ni chombo changu kiteule na nitamuonyesha vile inavyompasa kuteseka, na atavumilia katika yale mateso na atapitia magumu kwa ajili ya jina langu. Si ya kwamba amekosa. Jina langu hilo linafanya anapitia mateso, lakini kitakachomtoa ni nini? Maombi. Ndio huyu jamaa anakuja anapitia mateso, anateswa, ndio anakuja anasema kwamba, anaambia wengine mahali ambapo anateseka, anaambia kwamba ombeni bila kukoma. Unanisikia? Na kwamba ndio sasa Mungu aenda akutana nani? Ndio Mungu aenda akutana na Anania amwambie. Biblia inasema aliambia Anania kwamba tazama, ako kwa nyumba anaomba. Mungu hakutumaanisha kama amekaa, alitumanisha kama ako kwa nyumba tayari anaomba. Hiyo video ni mzuri. Sasa kama kuna video ni hiyo, na naendelea kuongea polepole. Zimekuja. Jaribu kujikaza. Jaribu kujikaza. Fukuza usingizi. Ndio ukifika mahali pa kuomba sasa unamaanisha. Kwa sababu nikikusimamisha uombe sasa hivi utanimaliza tu. Weka sasa. Simungoje mtaona Steve. Unajua nyinyi hamjawahi ona. Hiyo ndio nitaruhusu tu utafunguako macho wakati fulani ikifika. Ukisikia nasema lo, unafungua macho kidogo na check Steve mahali penye atakuwa. Anakuanga na Kevo. Kevo anakuanga. Steve na anakuanga. Na yule binti mwenye aliangukaga kwa kiti ile siku. Sasa ngoja, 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 wakati unakuja. Amen. Utaomba. Utaomba. Ama niongee kidogo tena. Utaomba. Wewe kado amewaachia. Unasumbuka. Na unajua amekaa nyuma. Anafanya wewe. Leo amewaachia. Kado amewaachia mtasumbuka. Mwalimu Bravo zimefika. Si umekaa karibu na Peter na the Hey, nakuhurumia. Sijui tukimaliza utakuwa nakuhurumia.
Amen. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila chochote kinachonizuia masaa ya vita kwenye maombi, ninatangaza usiku wa leo, asubuhi hii nimeingia, lazima kinaniachia.
Kila chochote kinachonizuia masaa ya vita kwenye maombi, natangaza usiku wa leo, asubuhi nimeingia, lazima kinani.